Kwa hivyo anayeuona mwezi, anayeshughulika na kutafuta mwezi ni Muislamu, na anayefaa kutangaza mwezi ni Muislamu. Na kama kuna mamlaka ya kutangaza mwezi, basi mwenye mamlaka, kama ni mufti awe mufti, kama ni kadhi awe kadhi, sio mimi na wewe huku chochoroni. Lazima nidhamu ya dini ichukuliwe nafasi yake. Haya, mwezi wa Ramadhani unakuja, kila watu wana mapokezi yao, kila watu wamejipanga kupokea kwa namna zao. Lakini leo napenda nichukue mfano huu wa kidunia ambao hatutokwenda nao hivyo kidunia, sisi tutauleta katika dini. Katika mapokezi ya mwezi, staili ziko nyingi. Kuna wanaoufurahia mwezi kisha ikifika katikati wamechoka, hata zile swala za fardhi tena hawashiriki. Achana na tarawehe, swala za fardhi hawashiriki. Wao na karata, karata na wao. Mwezi haupokelewi na karata. Lakini kuna wanaofurahia mwezi na wanaupokea mwezi wao kwa kupandisha bei za bidhaa, kwa maana mwezi wa Ramadhani kwao eti ndio soko, ndio machumo. Hawa hawajaupokea mwezi wa Ramadhani. Hawa wameufanya mwezi wa Ramadhani ndio gulio lao la kupata faida, kuuza sana. Kuna wanaopokea mwezi wa Ramadhani kwa visingizio mbalimbali, kwamba sasa wanatafuta fatua kwa maimamu kwamba je, mimi nikiwa na jipu naruhusiwa kufunga? Mzee, funga, Ramadhani haizuiwi na hilo. Pana watu wanalia Ramadhani iwakute na wanalia inapoondoka. Wewe Ramadhani inakukuta una afya, unatafuta udhuru. Mwezi wa Ramadhani wenzetu walikuwa wanaupokea kwa hamu, ile hamu na mapenzi walikuwa wanalia, akilia kwamba huenda ikawa hii ndio ya mwisho, yawezekana hii akaimaliza ikawa ndio ya mwisho, hafungi tena, itamkuta ingine yupo kabrini. Anafunga Ramadhani huku analia, akifikiri kwamba sijui inakubaliwa, ibada zangu sijui zinakubaliwa, huku kufuturisha kwangu sijui kunakubalika. Sisi tunaingia kisanii sanii leo, mpaka wale wafuturishaji leo ni wasanii watupu. Sio wote, baadhi yao ni wasanii, wanafuturisha kisiasa. Tuyawache hayo, tuuchukue mwezi wa Ramadhani mfano kama vile huu ni msimu wa wagombea, tunaelewa. Nikipiga mfano huo wengi mtanifahamu. Kuna watu wanataka udiwani, kuna watu wanataka ubunge, lakini kuna makundi ya watu wengi wanataka urais. Wanaonekana wanafaa na wanaonekana hawafai, wote wanataka. Sasa tugeuze picha hiyo, tuwaangalie walivyo na heka heka, wanarudi makwao kutafuta kura, makwao ambapo walipakimbia siku nyingi, barabara mbovu, watu hawapati huduma, lakini wanarudi kule kule. Sasa ni wapole, wanaongea na watu kwa lugha nzuri, wanaotafuta wazee wawasaidie, wanaotafuta wajane na mayatima wawalishe, wanatafuta wapi hapajakaa vizuri wapatengeze, wanawasalimia watu wote, mpaka watoto wadogo usipoangalia anaweza akapewa shikamoo mtoto mdogo, kwa sababu tu ya kutafuta kura. Mwenendo mzuri uchukue wewe sasa ambaye unataka uingie kwenye Ramadhani kwa kutafuta huo uchamungu, uchamungu ambao ndio lengo la swaumu. Wenzetu si wanatafuta kura, wawe madiwani, wawe wabunge, wawe marais. Sisi tunataka tuingie katika Ramadhani, tukubaliwe ibada zetu, tuupate uchamungu ambao ukiupata uchamungu umemaliza kila kitu, una haja ya kingine tena. Cheo waweza ukatumbuliwa, kwenye uchamungu hakuna kutumbuana. Wewe unakuwa karibu na Mungu. Mungu utakachosema ndio anachofanya.
Wakati tunautafuta uchamungu, tuichukue hiyo picha ya wagombea, turudini na sisi makwetu, makwetu kwenye Uislamu. Turudini kwenye Uislamu. Tuliyawacha mangapi sasa tuyafanyeni. Turudini kwenye Qur'ani. Hatusomi Qur'ani sasa tusomeni. Wagombea huwa wanarudi mpaka kuhudumia vituo vilivyosahaulika, na sisi katika Uislamu tunavyo vituo vya dini, madrasa zipo zinapata dhiki, turudini. Tunataka uchamungu. Huyo anayetoa uchamungu anataka aone matendo, kama ambaye anatoa ubunge na udiwani anataka akuone CV yako kule mtaani ikoje. Na sisi tunatengeza CV sasa kwa Allah ambaye anatoa huo uchamungu kwa kuwasaidia hawa mayatima wa kwake, kwa kuwasaidia wajane wa kwake, hizo madrasa inasomwa ilmu ya kwake, kuswali tarawehe anaifurahia, tahajudi anaifurahia, kutoa sadaka Allah anafurahia. Hayo ndio mambo tupokeeni Ramadhani kwa kujipanga na hayo, pamoja na kufuturisha. Lakini kufuturisha ambapo sio kwa kisanii, kila aliyeshika kikombe cha uji sharti apigwe picha. Allah hataki hivyo. Kuwafuturisha watu kwa kadi maalum, asiye na kadi haingii. Waangalie unaowafuturisha, ndiyo. Yawezekana ukawafuturisha watu, kumbe umewalisha badala ya kuwafuturisha. Unawafuturisha wana vizuri zaidi kuliko vya kwako wewe. Wanaohitaji futari wako nje. Mnaofuturisha kama hamuoni pa kwenda, njooni tuwaelekeze. Wako vijana madrasa huko kwenye mabweni wanafuturu uji mkavu, tunabanana nao, wanafutari uji mkavu, lakini wasikia kuna mheshimiwa huko kafuturisha sambusa zimeenda kumwagwa dampo, zimebaki. Wewe hujafuturisha, umelisha watu, umewashibisha watu. Tena unawafuturisha basi Waislamu, futari zetu hizo wanaingia mpaka ambao hawajahusika na swaumu, hawa si umewalisha? Hebu tuambiane kweli jamani, japo tunakirana katika hili, lakini wafuturishaji wengi wanalisha, wanashibisha watu, hawafuturishi. Wenye haki ya kufuturishwa wako nje. Njooni tuwaelekeze wakina nani wanataka kufutari, wakina nani wana haja ya futari. Lakini kualika tu, wanakuja watu ambao wamekula asubuhi, wamekula mchana, wewe unafuturisha makobe. Lugha fupi hiyo, unafuturisha makobe ambao wameshiba, wanakuja wanastika, wanachokonoa walivyolivila mchana kutwa. Hawa wanakuja kuongezea shibe, lakini hawaji kufutari. Kwa hiyo Ramadhani tuichukueni kama vile wagombea wanavyoenda kwenye msimu wao, wanawatafuta watu wakati mwingine walio karibu na huyo bwana mkubwa anayetoa udiwani na ubunge, wawatengenezee maelezo mazuri. Na sisi tunao wa kuwatafuta watutengenezee maelezo mazuri kwa Allah anayetoa uchamungu, ambao ni tahajudi, tarawehe, Qur'ani, sadaka. Fanya hayo. Si Mtume amesema Qur'ani na swaumu vitamtetea mfungaji siku ya Kiyama? Hawa ndio wasemaji wetu. Tusomeni sana Qur'ani, na kama ulikuwa huijui Qur'ani, sasa jifunze angalau na wewe ndani ya Ramadhani uonekane ulikuwa unaisoma japo kwa kubabaika babaika, sababu Mtume Muhammad ndiye anayesema kwamba aliyesoma Qur'ani akiwa makini anapata malipo makubwa kabisa, lakini aliyesoma Qur'ani akiwa anababaika babaika, huyu anapata malipo ya aina mbili. Ambaye hajasoma hajatajwa. Sasa we hayo ya aina mbili pia huyataki ndugu yangu. Utasingizia baba yako hajakupeleka madrasa, wewe mwenyewe upo na wewe mbona hujipeleki? Turudini misikitini, kunasomwa, madrasa zipo, tusomeni Qur'ani. Qur'ani ndio wakati wake imeshuka Qur'ani wakati huu. Mwenyezi Mungu inshallah tuwafikishe. Wakati wale wagombea wanatafuta vituo vya kuwalisha na kupiga nao picha, sisi tukasaidieni madrasa, tusaidie misikiti. Kuna misikiti imechoka ndugu zangu vijijini huko, hali mbaya. Watu wanaswali wamejaa kama hivi, lakini ule msikiti kama vile wataka uwaangukie watu.
Na watu hawana wasiwasi, wamezoea mazingira yao, hali yao imeishia hapo. Lakini mjini huku twapulizwa na feni, wala hatuna wasiwasi. Mimi natembea sana vijijini kwa harakati za dawa. Ipo misikiti mingine khatibu pale aliposimama lazima ainame kidogo hivi, kwa sababu msikiti ni mfupi, khatibu mrefu. Waswaliji wengine waliposimama mwisho wa swafa, msikiti mfupi, kafunga swala kapinda. Sasa umwangalie huyu swala yake inaswihi, mbona kapinda? Lakini mazingira ndio yamempindisha. Tutokeni tukasaidie. Mwenyezi Mungu inshallah tuwafikishe. Wakati wenzetu wagombea wanarudi nyumbani, mimi sisemi urudi kwenu kijijini, rudi kwenye Uislamu. Uislamu umekutaka wewe uswali swala tano, swali. Uislamu umekutaka ufanye tauba, tubia. Uislamu umekutaka ulishe watu, lisha. Lakini wenzetu kosa lao moja tu, watu wa siasa, kama wapo humu mashahidi, akishachaguliwa basi anawasahau waliomchagua. Sisi tukishapata ule ucha Mungu, tusiache yale mazingira tuliyoishi nayo katika Ramadhani. Tuishini kama tupo ndani ya Ramadhani. Aljuma iliyopita ndo nikasema salafu salihi wenzetu waliusindikiza mwezi wa Ramadhani miezi 6, wanaishi kama wapo ndani ya Ramadhani, bado waliendelea kulishana, kwa sababu mwezi wa Ramadhani utawafuturisha watu. Baada ya Ramadhani kuna watu wana njaa pia, wenye kuhitaji wapo, walemavu wapo, mayatima wapo, wajane, wazee, masikini wataendelea kuwepo. Tuendelee hivyo hivyo kama tulivyofanya katika Ramadhani. Ramadhani ina fadhila nyingi. Miongoni mwa fadhila zake, Nabii Muhammadin anasema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani akiwa ana imani ya kwamba aliyeamrisha jambo hili ni Allah, aliyelifundisha ni Mtume Muhammad, wahtisaba, na ana matarajio ya kulipwa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, huyu anasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Nani apendi msamaha leo? Asiyependa kusamehewa nani? Na Mtume amesema makusudi mwenye kufunga akiwa na imani. Maana kuna wengine anaingia katika saumu kwa aibu, watoto wadogo wanafunga, yeye mtu mzima atafanyaje sasa? Anaingia hivyo hivyo kwa ajili ya kuondoa aibu. Ufunge ukiwa na imani na wala usifunge kisanii. Lakini tunatahadharishana katika haya, swaumu haipotezewi. Wengine tukifunga tunasema twende tukapoteze swaumu, ndio tunaandaa Ramadhani Cup, makombe ya mpira hayo nimesikia ameanza kuandaliwa Ramadhani Cup. Tunawaambia waache mchezo wa kuchezea Ramadhani, watafute majina mengine. Babu zao pia wana majina, hili la Ramadhani waliwache. Hakuna Ramadhani Cup, hakuna Ramadhani Cup. Ramadhani inaingia ni mwezi ambao sisi tunajikurubisha kwa Allah. Ramadhani inaingia ni mwezi ambao tunatadharui, tunafanya unyenyekevu na kutubia na kutaka istighfari, Allah tusamee madhambi yetu. Lakini kuna watu eti wanaleta ujanja wa kisanii, wameshaandaa mipira na wakaita Ramadhani Cup. Hakuna katika Ramadhani Cup, na wala isitumike neno hilo. Kama ni majina yapo mengi, wao wana majina, shangazi zao wana majina, wayatumie hayo, lakini neno la Ramadhani waliwache, wasichezee mwezi huu wa Ramadhani. Mbona hawataji Januari, Februari, Machi mpaka waje katika Ramadhani? Nia yao ni kuwachafua wafungaji. Wafungaji wakimbie tarawehe wakaiangalie hiyo kapu. Wafungaji watakimbia darasa za misikitini wakakimbilie hiyo kapu. Sasa tunatahadharishana mapema, Ramadhani haina ushindani wa kapu la aina yoyote wala tenga. Ramadhani ushindani wake ni kufanya istighfari na kusoma Qur'ani, na watu wawe na ikhlasi, tumche Allah. Wanaoandaa mipira kwa ajili ya Ramadhani waache, waandae kwa majina mengine, lakini sio Ramadhani. Nabii Muhammad anasema mwenye kufunga Ramadhani akiwa na imani, na ukiwa na imani huwezi kuandaa karata wewe, huwezi kuandaa mpira kwa ajili ya Ramadhani uwapotezee watu saumu. Na watu kweli wanaacha adhkari msikitini, wanachukuana twende tukapotezee potezee swaumu, na wallahi unaipoteza kweli, hulipwi. Kilichopotea ni kwamba hakina malipo. Sasa tusikubali kupoteza swaumu zetu, Tukifanya matendo tuyalinde. Kama unavyoweka pesa zako mfukoni, kila mara unajishikashika kuzikagua, Ramadhani yako ikague kila mara. Unaipoteza kwa karata na mpira au unaichunga? Lakini miongoni mwa mambo muhimu, Ramadhani inakuja, hebu tusameheane. Uliyemkosea msamehe, muombe radhi mwenzio. Waislamu tuko tayari? Tuko tayari kusameheana jamani? Mwenyezi Mungu atujalie. Kila ambaye ana kero na mwenzie amsamehe, na kila ambaye amemkera mwenzie basi amekera mwenzie basi atake msamaha. Na si lazima watu wapigane magoti. Maana baadhi ya Waislamu huweka kabisa maneno, simsamehe mpaka atembee na magoti. Hamna Uislamu wa kutembeleana na magoti. Anayepigiwa na magoti ni Allah. Wewe unatakiwa utoe msamaha kwa Waislamu wenzio. Tamka tukumwambia Allah, fulani aliniudhi, fulani nimemsamehe, na mimi kila niliyemkosea naomba anisamehe. Habari ya vikao kupatanishwa kila siku, wenzetu wanakaa vikao vya maendeleo, sisi vikao vyetu kila siku vya magomvi, kupatanishana. Na wanaogombana leo ndio wale wale wiki ijayo wanagombana tena, ndio wale wale mwezi ujao wanagombana tena. Jamani, vikao vya maendeleo hatuna. Safisha moyo, tunaingia katika Ramadhani, tusafishe nyoyo zetu. Ramadhani haipokelewi kwa futari nyingi, lakini tuwapunguzie wakina mama na wake zetu majukumu. Mpaka wanawake sasa wamejenga dhana kwamba Ramadhani ndio mwezi wa wao kukaa muda mrefu jikoni, kupika sana na kupakua sana, na wapakuliwaji ndio sisi tumekaa tunasubiri tu. Wao hawaswali alasiri wala dhuhuri wala aljumaa, hawana kazi yao ni kupindua na kupakua. Ndio inafika mahala mwisho Ramadhani imeisha, ndoa zinavunjika, wanataka madira ya kupikia iftari, hujayaandaa, ulijiandaa kula iftari, talaka inatoka. Tuwaelekeze majukumu yao na wao wafunge, wamche Allah. Dharura tu, isiwe mwezi wa Ramadhani ndio ibada zao, sambusa, kababu, bagia, mihogo, maharage, yani kila takataka yeye anapika mpaka jua linazama, yuko jikoni. Waelewe mwezi wa Ramadhani unakuja na wao wana majukumu ya kufunga. Mwenyezi Mungu inshallah tuwafikishe. Ramadhani inakuja, Mwenyezi Mungu atusafishe nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atutengenezee ibada zetu, atusamehe madhambi yetu sisi na wazee wetu. Lakini Mwenyezi Mungu inshallah amsamehe shekhe wetu Sheikh Ahmad Zuberi ambaye ni mwalimu wetu, alikuwa hapa msikitini, amefariki dunia mwaka juzi. Allahumma fil lahu warhamhu, Allahumma fil lahu warhamhu, Allahumma afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu birahmatika ya arhamar rahimin. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.